Atarudi kama binti. Matumizi ya hiyo dawa ni siku 3 tu, mara moja kwa siku. Akijitia ufundi siku 7 anarudi kabla hajavunja ungo. Sasa kazi kwako mwanangu, unaanza moja. Au bado sijaeleweka? Mshanielewa bwana, acheni kunifanyia fujo. Sasa zawadi hii watapata kina mama kwenye mkutano huo tu. Wakati anakuja ambie mke wangu 500 hii, kuna zawadi huko. Ukisikia imetangazwa chukua. Takuja kufurahi mie. Toa we 500 mpe mkeo. Si mmenielewa? Kwa hiyo inshallah tutakuwa na zawadi pia, lakini tutakuwa na maisha ya ndoa, tutazungumza maisha ya ndoa, tutazungumza magonjwa 17 yanayoathiri afya ya mwanamke. Magonjwa 17 nitayazungumza inshallah kwa kadri ya hali Mungu atakavyoniwezesha. Nikiona mada haikumalizika nitaisogeza mbele tena baada ya wiki 2. Nataka mpaka watu wazoee, wafaidike na ule kile alichonipa Mungu kabla sijaondoka barzakh. Tuseme inshallah. Mwisho kwa maana ya mwisho, na zawadi ambayo hii ni kwa akina baba sasa, lakini pia hata kina mama wanatumia. Na dawa inaitwa Arjuna Natural Antibiotics. Arjuna Natural Antibiotics ni dawa inayotokana na mmea unaitwa Terminalia arjuna. Terminalia arjuna ni dawa ambayo inatibu maradhi 51, lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Dawa hii inachanganywa na mimea mingine minne, inasababisha dawa ya mchanganyiko wa mimea mitano. Ilipendeza tuite antibiotic, ilipendeza tuite Arjuna Mixture Powder, lakini nimeita natural antibiotics kwa sababu natamani ile neno natural liendelee kuwepo, kwa sababu ile dawa ni 100% herbal, inatumia mimea asili, haina kemikali. Kwa hiyo kwanza haina madhara, lakini dawa inatibu magonjwa mengi. Kwa kina mama inatibu mfumo wa hedhi wote, hedhi chache, inagoma kutoka, maumivu kipindi cha hedhi, uvimbe katika mfumo wa uzazi, kupoteza homoni, kupoteza hamu ya tendo. Kuna wanawake hapati hamu ya tendo la ndoa. Umempakia kipikipiki unaenda naye Mtwapa, darajani unavuka spidi 120, asikii chochote mpaka unafika Mtwapa unapaki, ndo unamwambia Mama Juma napaki pikipiki, asema yeye na mimi niko hapa hapa, paki tu nishuke. Mimi napaki pikipiki nashusha mguu chini, wewe unaniambia uko hapa hapa mpaka natoa mguu chini. Maana yake huyu ana shida. Dawa hii itarudisha hormones zake na atapata hamasa ya ndoa. Lakini matumbo ya uzazi ya aina yote, chango la kina mama, dawa hii inatibu kwa idhini ya Allah, tuseme inshallah. Dawa hii inatibu uvimbe wa aina zote kwa kina mama, kama haujafikia stage ya secondary stage, ukiwa kwenye primary stage. Kwa kina baba na kina mama inatibu vidonda vya tumbo, inatibu gesi, maumivu ya tumbo ya kawaida, inasaidia haja kubwa kurudi kwa watu waliopoteza. Jana nilikuwa na shekhe wangu Mwalimu Mahamudu msikitini kwake kabla sala ya magharibi. Kuna mtu mmoja alikuja akamwambia Mwalimu Mahamudu, mimi nataka dawa. Nikamwambia dawa haipo, gari imeenda airport. Sema mtu kanisifia sana dokta hiyo dawa. Vipi? Anasema kuna mtu bwana katumia juzi usiku kapata choo, alitaja viroba vingapi? Viwili kama si vitatu. Kapata choo bwana mifuko miwili. Akasema huyu tena kaongeza. Huyu tena anaongeza. Anasema ana miezi mitatu hapati haja, lakini juzi kanywa hiyo choo, kanywa hiyo dawa kapata choo cha maana. Na mimi niliwaambia watu hii dawa inakusaidia sana kupata choo. Constipation ni moja ya matatizo mabaya sana katika mwili wa mwanadamu. Lakini dawa hii itasaidia upate choo vizuri, usafishe tumbo, uondoe bakteria tumboni, usafanye tumbo lako liwe salama na afya yako irudi vizuri. Tuseme inshallah. Lakini dawa hii pia Mungu akipenda inatibu ganzi, inatibu pressure, sukari katika hatua za primary. Lakini pia inatibu maumivu ya viungo, kiuno ile, migongo, maumivu ya kichwa na kadhalika. Inatibu magonjwa 51 kwa idhini ya Allah. Tuseme inshallah. Kwa hiyo wale ambao watapenda dawa hii itakuwepo pia baada ya muhadhara huu. Nikitoka hapa nadhani vijana wangu mfuko watakuwa wameuleta. Gharama yake kopo ile ni shilingi 1000 ya hapa.
Gharama yake ni shilingi 1000 ya Kenya. Kwa pesa ya Kenya ni shilingi 1000, kwa pesa ya Tanzania ni shilingi 30,000 kopo moja. Kwa hiyo nimepunguza gharama ili kupata watu wengi waweze kujihudumia. Lakini dawa hii pia nimeileta kama advertisement ili watu wafaidike na hii huduma, ili kesho na kesho kutwa nitakapofungua kliniki muwe watu wa kwanza kwa appreciate ninachokifanya ni sahihi na kina manufaa au hapana. Kwa sababu hii ndio itakusababishia pia kuona bidhaa ninazozileta zinakidhi haja na mahitaji ya watu wa Kenya, au na mimi katika wale wale matapeli tu. Maana kwenye tiba huku kumevamiwa. Siku hizi watu wanauza mpaka majani ya mikorosho pia dawa. Mtihani sana. Aliye anajua hajulikani, asiye anajua hajulikani, basi kila mtu ni vurugu tu. Kwa hiyo tu niseme ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akipenda, insha Allah huduma hii itapatikana. Insha Allah Subhanahu wa Ta'ala akipenda huduma hii itapatikana, ama dawa hizi zitapatikana hapo nje baada ya muhadhara wetu. Mwisho ni washukuru viongozi wa msikiti, maimamu, viongozi wa madrasa pale na zawia kwa ujumla. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri kwa kuweza kunialika na kupata fursa ya kuongea katika msikiti huu. Mi binafsi sina cha kuwalipa, lakini natamani kurudi tena kuja kufanya darasa siku nyingine. Nimepapenda sana. Tutapanga tena katika siku 10 hizi zilizobaki za mwezi wa Ramadhani. Kama fursa itakuwepo nitarudi, kama hakuna fursa nitapanga muhadhara wa magharibi inshallah baada ya mwezi wa mfungo mosi. Jana tulikuwa tunazungumza msikiti Shibu, tulikuwa live pale. Nimepata mialiko mingi sana. Jana nimepata mialiko Kisumu, nimepata mialiko Eldoret, nimepata mwaliko Nairobi. Yuko mtu mmoja jana alikuwa kwenye muhadhara pale anasema yuko tayari kutukatia tiketi na timu yangu za ndege twende Nairobi kufanya mkutano. Nikamwambia inshallah nitakuja, ngoja niongee na Mwalimu Mahamud. 10 la mwisho tena hao wanasalisha Lailatul Qadri, kuwatoa inakuwa kazi ngumu kidogo. Lakini inshallah Mungu atawafikisha, walau siku moja nitakwenda naye Nairobi tukafanye kazi ya dini. Kwa sababu ni miongoni mwa watu wananipa sapoti kubwa katika kuzunguka. Kama ambavyo mashehe wangu hapa madrasa walivyonipa sapoti kubwa. Wallahi nasikia raha kuwepo Kenya. Sina upweke hata kidogo. Napata upweke ikifika usiku, na wiki hii nitakuwa upweke ushaondoka. Kuanzia leo sina upweke kwa sababu nitakaa na Mungu siku 10 hizi. Juzi na jana kidogo ilikuwa tabu, ikifika saa 7 usiku kila mtu na chumba chake, afu unaingia peke yako. Alafu unasema nina wake wanne. Da, inauma bwana. Una wake wanne afu unalala peke yako. Mungu ana mitihani sana. Eti maji ya kunywa nayo mpaka niamke mwenyewe. Wakati zamani nilikuwa nikisema tunajisikia maji, mtu keshaenda kuchukua kwenye friji kaleta. Sasa pale mpaka niinuke nikatafute friji chini huko, na Musa alivyonifanyia makusudi kaniweka gorofa ya pili, mpaka nishuke nikatafute maji, shughuli ipo. Tari sana. Kwa hiyo ndugu zangu, inshallah taala Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la kheri Waislamu ambao mmehudhuria darasa hii. Sasa ni majira ya saa 9, nimebakiza lisali moja kuelekea kwenye muhadhara wa pili. Nisije ikafika mahala nikachukua muda mwingi sana, lakini pia nikachelewa kwenda ninakokwenda. Sasa hivi kila mmoja atie nia kwa ajili ya dua, lakini kuna kakangu kanyosha mkono, sio anataka kuuliza ya Rabbil Alamina. Haya, karibu kaka. Unataka kuniuliza maswali mawili, karibu kama ninayo majibu yake.
Swali la kwanza nakuuliza, ni kwa nini hao Wakristo wanamuita Yesu mwana wa Mungu?
Swali la kwanza anataka kujua kwa nini Wakristo wanamuita Yesu mwana wa Mungu. Aha.
Swali la pili nakuuliza, kuvuta sigara ni dhambi?
Swali la pili linaulizwa kuvuta sigara ni dhambi? Si mmenielewa? Maswali yenyewe uchokozi mtupu. Haya, nianze na swali la kwanza. Kwa nini Wakristo wanamuita Yesu mwana wa Mungu? Kwa sababu imani ya Ukristo ina misingi mitatu. Msingi wa kwanza ndo injini. Msingi wa pili ndio gearbox. Na msingi wa tatu ndio magurudumu ya kuendeshea Ukristo wenyewe. Msingi wa kwanza ambao ndio injini, yani kichwa cha Ukristo, ni kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Yani mwana wa Mungu kwa Yesu ndo injini. Gearbox, Yesu anakuwa Mungu mwenyewe. Magurudumu ya kutembelea, kasurubiwa msalabani. Yani Mkristo bila ya hizo dogma tatu, hayo mafundisho matatu, Yesu ni Mungu, mwana wa Mungu, kafa msalabani, hakuna Ukristo. Na Wakristo katika mambo yote wanatofautiana isipokuwa hayo matatu, na kundi moja tu hayo mambo matatu ndio hawakubali mmoja, Mashahidi wa Yehova, Jehovah Witness. Jehovah Witness wao hawakubali hii hoja kwa Yesu Mungu, lakini waliobakia yote wanaamini Yesu mwana wa Mungu, wanakubali, kafa msalabani wanakubali. Sijui nimeeleweka sawa sawa. Kwa hiyo katika dogma za Kikristo, Yesu mwana wa Mungu ni sehemu ya mafundisho ya msingi na ndiyo injini ya Ukristo. Wamefundishwa na Paulo, hawakufundishwa na Yesu, kwa sababu Yesu na Ukristo ni kama bangi na polisi, mbali kabisa. Yesu kaondoka duniani mwaka 33 AD. Yesu kaondoka duniani mwaka gani? 33 AD, ndo kapaa mbinguni. Ukristo kama Ukristo, Ukristo kama Ukristo umeanzishwa mwaka wa 1000. Kanisa la kwanza la Kikristo ni kanisa la Roman Catholic RC. Miaka 54 baadaye wakaanzishwa wanajiita kanisa la Mashariki ama ukipenda Eastern Orthodox. Mwaka 1517 tarehe 31 mwezi wa 10 likaanzishwa kanisa la tatu linaitwa kanisa la Lutheran ama Mashahidi wa Yehova. Mwaka 1538 likaanzishwa kanisa la nne linaitwa kanisa la Anglikana. Mwaka 1677 likaanzishwa kanisa jingine na mtu anaitwa John Husi, kanisa la Church of Christ. 1882 likaanzishwa kanisa la Wasabato, Adventista Seventh Day, kanisa la Wasabato. Makanisa yameanzishwa hivyo, mengine yameanzishwa mwaka jana Tanzania, nayo pia makanisa ya Yesu. Kwa Yesu na Ukristo vitu mbalimbali kabisa, sio? Umenielewa? Wanachuoni wametofautiana juu ya swala la sigara. Kuna wanaosema makuruhu na kuna wanaosema haramu. Mimi sinaga misimamo kwenye majibu ya matofautiano ya wanachuoni. Najibu kama wanachuoni walivyosema. Msimamo wangu binafsi niachie nao mwenyewe. Lakini kwenye sigara wanachuoni wamekhtalafiana. Kuna wanaosema makuruhu na kuna wanaosema haramu kabisa kuvuta. Sasa we chagua. Ukiona makuruhu kukera wenzio inakupendeza, vuta. Ukiona haramu kumuudhi Mwenyezi Mungu inapendeza, vuta. Lakini wanachuoni wametofautiana. Sijui umenielewa? Wahadhiri tuna tabu, tuna maswali magumu. Kuna maswali mengine ukijibu tumewagawa Waislamu. Sasa ya kazi gani? Jibu walivyosema wanachuoni, toa definition ya wanachuoni, umemaliza. Makuruhu ni jambo linalokera. Sasa ukiona kukera wenzako sawa, fanya. Sometimes unamkera mkeo kwa domo kuwa linanuka kali menyewa. Ndio, ukivuta sigara mdomo unanuka kama umenyewa mavi. Sasa wewe unamkera mkeo. Kama unaona kumkera mkeo sio shida, vuta. Kama unaona kuwakera wanao sio shida, vuta. Kama unaona kuwakera rafiki zako wakati mnatia story sio kero, vuta. Lakini kuna wengine wanasema hata si makuruhu, haramu kabisa. Sawa, basi haramu kwa sababu inaua mapafu, utakwenda kufa. Ukiona haramu ni kumkera Mungu, sawa, na unaona kumkera Mungu haina noma, vuta tumkere Mungu, haina shida. Sasa chagua mwenyewe. Majibu yangu yameeleweka eh? Allahumma hdina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana min alkhairu fima ataita wa qina ya rabbi sharra ma qadaita. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tahiyatana ya ilahi al-awwalina wal akhirin. Rabbana taqabbal sami'u du'a innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala abdika rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin wa billahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.